Wewe. Nataka niongee tu ukweli Mwenyezi Mungu kwamba ndimu kala nani? Kwa sababu ile ndimu mimi nilitaka nitie kwenye maharage. Ah, kama wewe hujala kala nani ndimu yangu?
Nimekula mimi ndimu ndio nilikuwa najisikia vibaya.
Sasa kwani wewe ule ndimu? Unajifanya wewe mama Amina mtu wa kula kula ndimu. Wewe una mimba? Una mimba? Usinitume mimi macho mimi. Utoka usuki. Niambia ukweli una mimba? Una mimba? Una mimba ya nani? Kwa sababu wewe mwenyewe tu kula tu unakula kilo 2 na huyu mtoto wa dada atakula kilo ngapi? Eti blaza. Ehe, blaza. Huyu mimi mdogo wangu, baada ya mimi anafuata yeye. Sasa hivi hapa ana mimba. Sasa mbona umekuja wewe uniambie hii mimba ya nani? Ya tuambie mimi na blaza, tutakukata wewe. Ya nani? Ya nani? Ese Mungu anatisha. Unajua kama ni huyu au yuko vizuri sana. Unajua mtu mmoja mzuri sana, mtanashati. Yaani katika hichi kitongoji wewe uko vizuri sana. Unapaka mafuta ya bunduki vizuri, maskini ya Mungu. Juzi juzi tu hapo huyu alikula kondoo mzima mzima huyu. Alikula kondoo huyu mzima mzima tu namna hiyo. Jana bwana kama ni hana shida yani. Sasa karibuni ingie tu ndani. Ingia tu ndani bwana. Unajua kuna vitu vingine yani hata haina hata haja nguvu wa nini. Mwenyewe. Wenyewe. Unajua bwana wewe. Unajua bwana kuna vitu wewe ndani humo. Ah, maisha tu unajua kuna vitu vingine sio vizuri kabisa nyumba yako kwangu mimi. Mwanangu mimi mdogo wangu ndo ana mimba, wewe mwanangu mimi ingia nyumba ya kwako. Unamchukua dada yangu mimi, mtu mwenyewe una
Ulikuwa unasemaje? Eh?
Ah, nilikuwa sema tu kuna mama hapo fulani anauza vitumbua tu hapa na pale.
Wewe. Ulikuwa unasemaje?
Ah, huu mjiti sio mjitu gani huu? Hata uelewe umepinda sijui.
Endelea.
Haya, kunywa na chai ya maziwa hapo ndani, unajua majirani. Humu ndani kuna kibaka.